Ogea sukari asubuhi upokee mamilioni ya fedha. Ogea sukari asubuhi. Mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii, mpendwa mtazamaji, tunaamini sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Tunamwamini Mungu, tunaamini Mungu anakaa ndani yetu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwenye hekima mmoja katika Biblia alisema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima hung'oka. Mlima ni matatizo ulionayo. Sasa leo tutakwenda kung'oa mlima mmoja wa kuishiwa pesa. Tumia remedy nitakao kufundisha leo ya sukari. Utatakiwa uwe na sukari. Sukari hasa sukari nyekundu. Ukiweza kupata sukari guru ni nzuri zaidi, au sukari yote nyekundu. Hii ni nyekundu lakini sio sana. Utatakiwa uwe na pesa ya shilingi kulingana na nchi yako. Coin shilingi kama hii, hii ni shilingi 500. Utatakiwa na glasi ya maji, utaweka hii pesa ndani ya glasi ya maji. Kwa watu wa Kongo ni huwa mnanipigia kwamba kwenu hakuna pesa. Hakuna pesa ya shilingi. Kwa kama huna pesa ya shilingi, tafuta bracelet, zile cheni za mkononi za silver original, ama cheni ya shingoni iwe ya silver original, nyeupe kama hii shilingi. Utatakiwa uwe na chumvi ya mawe, hii chumvi ya mawe, na ubani msafi ama ubani maka. Huu ni ubani, kuna tofauti kidogo. Hii chumvi, huu ni ubani, lakini zinataka kufanana, ila ukiziangalia kwa halisia katika macho, ubani kama una rangi vya pinki kwa mbali. Ukikosa ubani, basi tumia udi namna hii. Ubani na udi, unapofanya dua zako uwashe. Kama uamini katika ubani na udi, basi washa mishumaa. Kazi yake ni kufanya maombi yako yasikilizwe haraka na kusiwe na kipingamizi chochote kitakachozuia maombi. Wakati mwingine unapofanya dua, maombi huwa yanazuiliwa. Ukisoma katika Biblia, mimi ni Mkristo, kuna kitabu kinaitwa Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli alifunga siku 21 akimuomba Mungu. Shetani akazuia maombi. Mpaka malaika wa Mungu akashuka kupigana na wale mashetani, ndio maombi ya Samueli yakakubaliwa na Mungu. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa unafanya dua, dua zako hazisikilizwi, hazikubariki, kumbe zinazuiwa, zinaishia hewani. Kwa hiyo ili kufanya dua zako zisikilizwe, chukua ubani wakati unasoma dua zako. Huu ni ubani au udi, washa katika kitezo. Ukienda katika makanisa ya Roma, ni makanisa makubwa ya Roma, padri anapoingia huwa lazima wawashe udi, ubani, chetezo. Watoto wanapita wanafukiza namna hii. Kazi yake ni kufanya maombi yasikilizwe haraka. Maombi, dua zako zijibiwe haraka. Kwa hiyo utakiwa na udi na ubani, utatakiwa uwe na karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi. Karatasi nyeupe, halafu andika jina lako. Jina lako wewe, andika. Majina ambayo ulipewa na wazazi, sio ya kubatizwa, jina la wazazi wanaolijua. Andika, utaandika kiasi cha pesa unachotaka. Mimi nimeandika milioni 500. T shillings milioni 500. Halafu andika akaunti yako ya benki. Hivi. Kabla hujaanza kumanifest. Ukishamaliza kuandika, utachukua udi au ubani. Mimi huwa napendelea zaidi ubani. Ubani huu. Kama ama udi, kama unao, uwe udi pure ambao hujawekewa manukato, pure kabisa yenyewe. Udi pure huwa uko kwenye box kama hii, umeandikwa Flora. Huu unakuwa hauna manukato, unakuwa ni ule wenyewe original. Unaona? Halafu utachukua sukari na chumvi, kijiko cha chakula, weka kwenye maji. Pendelea sana kutumia maji ya asili. Mimi haya ni maji ya mvua. Ukikosa maji ya mvua, tumia maji ya kisima. Ukikosa maji ya kisima, tumia maji ya ziwa au baharini au mto. Lakini mara nyingi tumia maji ya mvua au ya kisima, hayo ndio maji ya asili mazuri. Weka sukari nyekundu kijiko cha chakula kwenye haya maji. Weka na chumvi ya mawe. Unaweza kuweka nusu kijiko kwa sababu ikiwa kali sana itakuwasha. Utawasha udi wako au ubani. Wakati utakapoanza kupandisha moshi, anza kusali kumuomba Mungu kwa dini yako yoyote. Utasema, Mwenyezi Mungu, wakati umeshika karatasi yako mkononi, unahitaji milioni 500. Kazi ya sukari na chumvi ni kuvuta pesa. Chumvi ni kuondoa energy mbaya, maombi yako yasizuiliwe pamoja na ubani. Sukari kazi yake ni kuvuta pesa.
Nitafundisha somo la kuvuta pesa kutumia sukari, unachanganya nayo kwenye kona ya nyumba zako. Lakini leo tutatumia maji. Utaanza kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wa udi na ubani vinawaka. Chagua kimoja wapo, hizo washe udi au ubani. Ila mimi napendelea ubani, ndio mzuri zaidi. Maombi yake huwa hayazuiliwi, hata yakichelewa kujibiwa, lakini lazima utajibiwa. Utamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, mimi Lois nina shida na shilingi milioni 500. Na akaunti yangu ni hii Mungu, ninahitaji hizi pesa. Nakuomba Mwenyezi Mungu ukapata kunifungulia milango ya fedha, ukapata kunifungulia milango ya baraka, ukapata kunikutanisha na watu ambao watanisaidia hitaji langu. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa jina, kama ni kwa jina la Yesu Kristo tamka jina la Yesu Kristo, kama ni Muislamu tamka kwa jina la Allah. Amrisha universe, tuma malaika wako, wewe una malaika. Waambie waende mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, wakukutanishe na mtu, wakukutanishe na dili, wakukutanishe na watu ambao watakusaidia, kazi ambayo itakusaidia kupata pesa hizi. Halafu baada ya hapo yaache ya maji kwa nusu saa. Tumeweka sukari na chumvi ndani ya maji kijiko kimoja kimoja na shilingi 500. Yaache kwa muda wa nusu saa. Kama ni juani yaweke juani, au kama wakati wa mbaramwezi weka. Halafu baada ya nusu, ukishayaacha ya maji, samahani sio nusu saa, asubuhi amka mapema sana. Oga kama kawaida unavyooga, halafu chukua maji kidogo, jipake kama mafuta haya maji. Utafanya hili zoezi kila siku asubuhi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 mshukuru Mungu, hata kama hujapokea. Shukuru. Mpendwa mtazamaji, pesa inataka shukurani. Pesa inataka uipende. Halafu kuna hii karatasi ambayo ulikuwa umeandika majina yako na akaunti ya benki. Hii utailalia chini ya mto wako au chini ya uvungu. Kuna mwingine anakuambia hana uvungu, basi weka chini ya mto au chini ya shuka. Lalia kwa muda wa siku 7 huku unaendelea kuogea maji yenye sukari na chumvi. Baada ya siku 7, ndani ya siku 7 utaona tu dalili. Labda watu wanaweza wakaanza kukutafuta au unaweza ukapata dili fulani. Na usikae nyumbani, nenda kafanye kazi. Jitangaze kama una kazi, ongea kama una matangazo, ongea na watu, jitangaze katika mtandao, katika maredio, weka status katika WhatsApp, popote pale unapoweza kujitangaza. Banners mtaani, bandika. Haitachukua muda, utaona matokeo na utapokea kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Na wakati mwingine kinaweza kisije chote mara moja, kikaja polepole. Lakini pia kuna attraction moja ambayo mimi huwa naitumia sana. Unajua mara nyingi ukitaka pesa zije kwako au kitu chochote kizuri, lazima ukiwaze moyoni. Kumradhi, huwa naishi kidogo karibu na barabara, kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa na changamoto ya kelele. Kuna neno moja katika Biblia inasema, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Waza pesa moyoni. Fikiria pesa, fikiria kama vile umeshaiona hata kama bado hujaipata. Fikiria kama umeshaiona. Na kuhakikishia itakuja kwa njia yoyote. Utakuja kupata dili, utakuja kupata, yani ipo siku hii pesa itakuja. Hapo tunasema law of attraction. Unachowaza moyoni ndicho kinatokea. Kama unawaza mabaya ndio mawazo yatakujia, mabaya yatakujia. Kama unawaza pesa, pesa zitakujia. Alafu pesa inataka shukurani. Uishukuru hata unapoitumia, useme asante kwa ajili ya pesa hii. Ewe pesa, nakuomba utumike kuzalisha mambo mema duniani, pia urudi kwangu mara 1000 zaidi. Kwa ile pesa hata kama unaitoa, itoe kwa upendo. Usitoe kwa masimango, kwa kunungunika. Ile pesa itakuja hivyo hivyo. Na ndio maana ukienda hata benki hakunaga makelele. Pesa haitaki kelele. Matajiri wengi hawatakai kelele, kwanza hata kuwaona sio rahisi. Ila watu ambao hawana pesa ndio wanapenda kupigana, kugombana, kulipa kadeni tu shilingi 1000 mpaka upigane na mtu. Mtu amepeleza change shilingi 100, utamtukana. Pesa haitaki hivyo, huwa inakimbia. Pesa inataka amani, inataka uipende, inataka utulivu. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza kufundisha magonjwa magumu. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024 nitakuwa ninafundisha magonjwa yafuatayo. Lakini pia kama una mgonjwa unamfahamu, tafadhali usisite kumpa ujumbe huu. Nitafundisha, utajifunza kutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utajifunza kutibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa tezi dume. Utajifunza kutibu miguu kuwaka moto. Miguu kuwaka moto mara nyingi hii, pima sana pressure, pima sukari. Utajifunza kuishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa normal kabisa. Utajifunza kutibu moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Utajifunza Dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanayowasha sana, au yanaota vinyama hapa kwenye jicho. Utajifunza kutibu magonjwa ya meno na kinywa. Utajifunza kutibu kifafa. Hizi dozi zote za kujifunza unakunywa kwa mwezi mmoja. Utajifunza kutibu magonjwa magumu kama pumu, asma, kikohozi na mafua sugu, pneumonia kwa muda wa wiki 3, mgonjwa anapona kabisa, kifua hakitambana tena. Utajifunza kutibu magonjwa ya mifupa, magoti, mgongo na maungio kwa muda wa wiki 3 mpaka 6. Mgonjwa anakuwa amepona. Utajifunza kutibu dawa za kusafisha figo na ini na kansa, hatua ya kwanza, nguvu za kiume. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi anayekusumbua, dawa za biashara, dawa za mvuto. Tunazo dawa na tunatuma popote duniani. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ushauri utalipia, hapa wanafundisha bure, lakini ushauri utalipia kwenye grupu ya WhatsApp kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 utalipia pia kujifunza dawa. Maswali zaidi utanipigia simu, namba zangu za simu huwa ninaweka hapo, na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Usisahau kulea, kulike na usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Bye.